Lipona ya mlevi mpe supa kongoro, niliharakia mapenzi sababu hupya godoro, uwe nazi mali ya mkwezi mimvuvi yangu kasoro. Yeah. Dai Masha kutoka High Class inaangalia Icon TV Hasta Vista.
Amani tuliyonayo mataifa wanaitafuta, wale waliochezea amani sasa leo wanajuta. Kila wanapojaribu kurejesha amani haiwezekani. Kurejesha amani siyo jambo rahisi kwa Tanzania. Tanzania toka enzi asili yetu ni umoja, bila kujali dini, ukabila.
Showbiz Showtime.
So I don't know how to speak Swahili, but I'm happy to be in Tanzania. It's my second time I came in Tanzania, and I cannot thank Mr. Mngereza here, and he's already said everything about me, I think. I'm a musician from Mayotte, and I have 7 albums on my own. So I've been working with Papa Wemba, Bozi Boziana, Koffi Olomide, Pepe Kalle, Reddy Amisi, everyone from the big star in Africa. So my son here in England, they always tell him stupid things about Africa. So instead to choose to go to my country in Mayotte, I took him to Africa to see himself what they are saying about Africa is wrong. So really to be, I'm trying to connect it from my government with Mngereza and Tanzania to share the culture. So we are dealing directly with my president because she's my auntie, and we are doing everything to these things to be happen. Last year, when I came here to do the festival, I have really big chance, and I'm happy to see the group who danced on my clip. I did my clip in Tanzania, and the people who dance for me, they are there. Those are the people, I just recognized them. I didn't even know they was here. It's them who dance on my new clip. It's on YouTube, it's everywhere.
You can see it. So it's them who helped me to dance. So today, it was a big surprise. Mngereza took me here. And this is the kind of things I really like it. Because since I'm here, I'm just up and down, up and down. So today he surprised me. And I can see this is the Africa I like, because it's the same thing like in my country. And I promise you I will bring Tanzania in Mayotte as soon as possible. Thank you.
Thank you. Okay. Anasema tunafanya kila liwezekanalo tuweze kuunganisha Tanzania na nchi yake. Anafanya kazi serikalini kule Uingereza, lakini amesema kwamba tutafanikiwa kwa sababu shangazi yake ndiye rais wa nchi ya Mayotte. Na kwa sasa hivi nieleze tu kwamba anawasaidia vijana 12 ambao wanasoma mziki hapa Tanzania. Yeye ndiye wakienda kusoma anawalipia. Lakini juzi alipokuwa anatembea mjini akakutana na kijana mmoja tu wa miaka 15, alifikiria amekufa, akamwamsha, akamchukua, akaenda Kariakoo, akamnunulia nguo na kila kitu, akamrudisha kwao nyumbani Handeni. Miaka 2 iliyopita alikuwa hapa Dar es Salaam kwa gharama zake, na amehakikisha yule kijana anarudi shuleni. Wazazi walikuwa wamekata tamaa wakidhani kwamba kijana wao amekufa, lakini amewarudishia mtoto wao. Kwa hiyo tunapozidi kuendelea, tunajaribu baraza kufungua milango ya wasanii wenzetu walioko nje, tuangalie namna gani anaweza kufanya kazi na Watanzania hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, uongozi wa serikali ya mtaa, kwanza nipende kuwashukuru kwa moyo wangu wa dhati na wasanii wenzangu, moja, kuona umuhimu wa kunialika kuwa mgeni rasmi. Hii ni heshima ya hali ya juu sana. Niwashukuru sana tena sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutukutanisha hapa tukiwa na afya njema, tukiwa tunacheza, tunaimba, tunafurahi. Na kauli mbiu hii ambayo tamasha la mwaka huu mmekuja nayo ni kauli mbiu muhimu sana, ni kauli mbiu ambayo Watanzania hatuna budi kuishikilia na kuitunza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu hii wenzetu majirani hawana, ni vurugu kila wakati, na wakipigana huko, sina haja ya kuzitaja hizi nchi, mahali pa kukimbilia ni Tanzania na si kwingineko. Kwa hiyo amani tulionayo, utulivu tulionao, mshikamano wa wasanii na Watanzania kwa ujumla, tuulinde kama tunavyolinda mboni za macho yetu. Katika tamasha hili nimeambiwa wengine wametoka nje ya Dar es Salaam, nimeambiwa wapo wenzetu kutoka Zanzibar. Zanzibar tunawakaribisha sana, na poleni kwa safari ya kuvuka maji. Leo tuko nanyi hapa. Poleni kwa safari, karibuni sana. Huu ndio umoja tunaohitaji. Kimsingi wasanii, sanaa haina mipaka. Wakoloni tu ndio waliweka mipaka. Kazi ya sanaa haina mipaka. Kwa hiyo tunapoona umoja huu wa wasanii, umoja huu wa kitaifa, inatia moyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni umoja ambao unastahili tusonge mbele. Nipende kuwashukuru SHIWATA. Ninaelewa kwamba mahali penye maendeleo basi kuna wale wenzetu ambao kimsingi Wapo wanapinga maendeleo, lakini niseme tu lengo na madhumuni ya mtandao huu wa SHIWATA ni kuwaunganisha wasanii na wanamichezo kuwa kitu kimoja, na hata wahenga walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ninaelewa wapo ambao wanawakatisha tamaa. Kwa mamlaka niliyopewa nayo na Mheshimiwa Rais wa nchi hii kwenye masuala ya sanaa, nasema wasanii na wanamichezo ndani ya SHIWATA msikate tamaa. Tuchape kazi, tusonge mbele. Lakini niwashukuru kwamba mipango hii ya SHIWATA kuhusiana na masuala ya kuwa na makazi ni swala la msingi sana. Ardhi ni mali. Kwa hiyo utakapokuwa na kiwanja chako, utakapokuwa na makazi yako kule kijijini Mwanzega ni chachu ya maendeleo. Na nipende kuwahamasisha wasanii tuweze kupima afya zetu, lakini tuingie katika mpango wa kuwa na bima ya afya, kwa sababu afya ni mtaji kwa binadamu yoyote yule. Baraza tulishafanya mipango na kuwa na vikao kadha wa kadha na mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini na wenzetu wa bima afya, msanii, the so-called msanii, tunaweza kwa kupitia SHIWATA au mitandao mingine anaweza kupata bima ambayo anaweza kuilipia 76,800 kwa mwaka, fedha ambayo tunaweza tukaweza kulipa. Matibabu ni kitu cha msingi sana, hizi teknolojia. Lakini nimeambiwa mambo mazuri yanaendelea kule Mwanzega kama mwenyekiti alivyokwisha sema. Jamani, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Nawapongeza sana kwa kubuni, lakini si kubuni tu, kwa sababu kubuni kitu kingine, lakini kuna swala la kuanzisha. Unabuni, unaanzisha, unaendeleza. Aliyebuni wazo hili angekaa nalo mfukoni au kichwani kwake lisingekuwa na tija. Lakini lilogo chipela, chagwane lilogo chipela. Anye chipela gwe, chagwane lilogo chipela. Ile anye iyo ngumbule gwe, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, chipela, chagwane lilogo chipela. Anye SHIWATA we, nje wasanii wote mjiunge na SHIWATA we. Enyenga dugwe wenzo aduyaya kukorongo kutume aye kulingwa kulume aye kuzingwa kulume aye kutumwa kwangu kwa mgwadule kujijira nyinyi okuli aye kuli basogi era lungagwa aye lungwaga aye lungwagwa chandalia ohe chandalima o chandalima chinguli kuli mzigula aye nzo kutumenzo. Na hiyo ni moja tu.
Anaweza kucheza naye
Marimba sijui, lakini kiongozi wangu nampenda.
Niambie kwamba kuhusiana na hili tamasha la kijiji chenu cha kijiji cha wasanii, wewe kama Mama Kanumba na ni msanii pia kwa ujumla, unalizungumziaje na umelipokeaje pia?
Kwa kweli tamasha kwangu mimi limenifurahisha, limetukusanisha wasanii karibu wote wa jinsia zote, wachoraji, waimbaji, watu wa mziki, yani wasanii wote kwa ujumla. Kwangu mimi nimelipokea vizuri, alafu linatufanya tunakuwa kitu kimoja.
Na hii ni mara ya kwanza hili tamasha linafanyika, umelionaje? Kwa sababu hii ni mara yenu ya kwanza kulifanya hili tamasha.
Kwa kweli japokuwa ni mara ya kwanza, lakini limefana sana sana.
Okay, na pili chengine kuhusiana na hili tamasha limeandikwa pale kwamba na limetangazwa kwamba ni tamasha la wasanii na wadau wa michezo kwa ujumla. Na tunajua kwamba Tanzania kama Tanzania ina wanamichezo wengi ambao ni maarufu, ambao wenyewe ni icon, tunazungumzia wakitokea sehemu fulani wanajulikana ni watu wa aina fulani. Lakini tumeona hapa ni utofauti kwamba watu wengi walikuwa hapa sawa ni wanamichezo, wasanii, lakini sio wale ambao Tanzania kwa ujumla, yaani Watanzania kwa ujumla wanawafahamu.
Unajua tatizo letu sisi wa Tanzania, mtu akishajiona star, yani anajiona kama amekaa kwa, yani amekuwa ngazi nyingine. Lakini kiukweli tungekuwa tunakumbuka kwamba tumetoka wapi. Mimi nahisi wangekuja hata bila kualikwa, wangesikia tu wakaja ili wawape moyo wakumbuke walikotoka.
Na watu wengi nasikia kwamba wasanii mbalimbali, mimi nahisi kwamba ni wasanii wakubwa wamekuwa wakilibezi, yani wakilibeza kwa ujumla. Ina maana kwamba kama wako tofauti na hii nchi ya SHIWATA. Wewe kama msanii, lakini wewe kama mama wa msanii ambaye alikuwa ni msanii mkubwa kwa ujumla, unalizungumziaje pia hili?
Kwanza mimi marehemu Steven Kanumba alikuwa mwanachama na alikuwa na kiwanja Mkuranga. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kulibeza, ni wale wanaolibeza hawaelewi maana. Lakini light kama wangeelewa maana wasingelibeza. Kwa hiyo wangekuja wakajiunga wakapata viwanja, ardhi ni mali.
Tasnia ya filamu imeonekana imetetereka kwa asilimia kubwa sana, na tunaona bado mnaendelea kufanya harakati zenu za sanaa. Una kipi cha kuambia? Kwa sababu tayari tunaona kwamba hakuko sawa kwenye industry ya filamu.
Mimi kila siku wanawaambia tuwe na upendo wa kweli wa dhati kutoka moyoni. Tatizo tuna upendo wa kwenye macho lakini moyoni haupo.
Cha mwisho kwenda kwa watazamaji wa Icon TV ambao wanakuangalia sasa hivi na wadau wa filamu. Cha mwisho kwenda kwa wasanii lakini wadau wa filamu na ambao wanakuangalia kupitia Icon TV sasa hivi.
Kwanza mimi nilikuwa nawaomba tamasha kama hili wangejumuika wote, wa mziki, wa filamu, wa uchoraji, wa nini, tungejumuika wote. Na nawaomba tuwe na umoja na upendo, tushikamane, tujenge nchi yetu. Mkuranga ipo, viwanja ni vingi, karibuni.
Okay, na kabla sijamalizia cha mwisho, unahisi kule Mkuranga kutokana na kitu ambacho mmekifanya kimeshawahi kufanya katika nchi mbalimbali, tukizungumzia kule Hollywood kuna sehemu yao kama ambavyo nyinyi mnakuja hapa, mnahisi kutokana na hadhi ya majina yenu ambayo mliokuwa nayo inaweza kuendana na kule Mkuranga ambako mnakojenga?
Tena ni vizuri sana. Kwanza ni pazuri, pametulia, yani kila kitu kinawezekana.
Okay, kwa hiyo wewe umeshajenga kule?
Mimi nimeshajenga na nilichukua kiwanja, niliendeleza cha marehemu mwanangu. Yani kuonyesha kwamba tangu mwanzo mwanangu alikuwa mtu wa mshikamano. Kwa hiyo kile kiwanja alichokiacha nimekiendeleza. Kwa hiyo na mimi ni mwanachama hai tena.
Mngereza, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa. Moja, napenda kuwapongeza SHIWATA kwa sababu matamasha kama haya ni vitu ambavyo vinaunganisha wasanii, na leo wamekuja na kauli mbiu ya msingi sana kwamba tuidumishe amani yetu ya Tanzania, kwa sababu bila amani hata matamasha kama haya hayawezi kuwepo. Lakini la msingi zaidi ni namna gani naangalia ustawi wa wasanii na wanamichezo. Ukiangalia swala zima la kuwa na makazi, nyumba kule kijiji cha Mwanzega ambapo wasanii wana nyumba, na taarifa ambazo kwa zinazungumza hapo kwamba nyumba za kama 150 tayari wameshajenga. Kwa hiyo ni swala ambalo la msingi sana, lakini wapo wa masuala ya afya ambapo wamekuja wanahamasisha upimaji wa afya, kwa sababu afya ni mtaji mwingine kwa binadamu yoyote. Kwa hiyo kuna afya mtaji, lakini kuna ardhi kama mtaji, lakini kuna huu umoja ambao sema umoja ni nguvu.
Na wanapozungumzia nguvu ya sanaa, kuna wanamuziki hapo, kuna sanaa za ngoma, kuna sanaa za uigizaji, kuna wacheza filamu, sanaa fani zote. Na tunapozungumzia umoja,
Lakini wale ambao tunaona kama ni icon ambao wenye majina makubwa tunaona kwamba hawapo. Sasa tujajua kwamba hii imekaaje pia kwa upande wako ukiwa kama katibu wa
Nadhani ni dhana tu kwamba kuna wasanii wakubwa. Huo ukubwa, unajua kuonekana kwenye television au kwenye kusikia kwenye redio haina maana ya ukubwa. Lakini nasema wasanii ni wa aina zote. Unajua kuna watu wengine akishaonekana kwenye TV anaweza kwamba umoja labda wa wasanii, lakini naweza kukutajia wasanii wakubwa sana hapo. Wapo hapa. Unamfahamu Salvador? Salvador ndani ya miaka zaidi ya 40 yuko kwenye muziki. Sasa hawa ni dhana tu kwamba kwangu mimi nasema hawa ni wasanii wa wote, wasanii ni wasanii, ni watu wa msingi sana. Kwa hiyo kutokuja mtu au haina maana kwamba na hawa ni wanachama wa SHIWATA.
Na nimemsikia mheshimiwa katibu pale alikuwa akizungumza kwa upande wa SHIWATA, alikuwa anasema kwamba kunaonekana kwamba kuna watu ambao walikuwa wakiwapinga katika nani industry hii hii. Sasa wewe kama katibu pia wa yani hiki kiwanda cha burudani kwa ujumla unalizungumziaje pia
Nizungumze tu kwamba watu ambao wanapenda kurudisha watu nyuma kimaendeleo wapo. Hata juhudi zote zinazofanywa na Mheshimiwa Rais ya kusimamia rasilimali ya Watanzania kwa manufaa ya Watanzania. Unaona, rasilimali za Watanzania kwa manufaa ya Watanzania, lakini bado wananyenyuka, wanaopinga, wanaona kwamba hatekelezi. Hali kadhalika huku kutiana moyo kwamba hao wenye dhana potofu. Hata mwalimu mwasisi wa nchi asema unapokuwa na kitu, wapo wapinzani wanaopinga, yatatokea majizi hapa, watatokea wanaopinga, hao wapo tu, lakini hao wasikukatishe. Hata unapoenda shule kuna watu wanakushangaa kwamba unaenda hata darasani mle kuna watu wanakurudisha, au ukifanyia kazi yako professionalism yako watu wanasema you're just wasting time. No, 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 no. Uangalie malengo yako na namna ya kufikia malengo yako.
Cha mwisho kwa watu ambao wanatazama kupitia Icon TV sasa hivi?